La hasha.
Ila mama umeiendeleza. Tuna imani na Samia, tuna imani na rais wetu Samia kweli kweli, oh, Samia kweli kweli.
Nimewashukuru, lakini leo nimekuja na jambo lingine. Katibu wangu amefafanua vizuri. Tunagawana majukumu. Wenzetu wa serikali wanaendelea na shughuli za utekelezaji wa ilani, lakini na sisi wa chama tunaendelea na ujenzi wa chama. Kwa kila mmoja ana wajibu wake, ingawa kule mwisho mnakutana. Chama kimepata dhamana, lazima serikali itekeleze. Chama kimeahidi, kimeomba kula, kwa hiyo lazima serikali itekeleze, kwa sababu serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunatekelezaje? Tunatekeleza kwa kusikiliza kero, tunatekeleza kwa kutatua changamoto, tunatekeleza kwa kupeleka miradi, tunatekeleza kwa kusikiliza maoni yenu na ushauri wenu. Lakini leo nimekuja na jambo lingine la Simika Bendera. Mnaweza mkaona kama kitu cha tofauti kidogo, lakini tumekifanya kwenye ubunifu. Ubunifu wetu tafsiri yake ni hamasa. Hamasa ya chama chetu, moja ni watu kuhudhuria mikutano, pili kujua wajibu wao kama viongozi, kama wanachama, lakini tatu kukiimarisha chama. Kwa hiyo madhumuni ya Simika Bendera ni kukiimarisha chama. Hatuwezi kufikiria kupata dola kama hatuko salama ndani ya chama. Hatuwezi kufikiria kupata ushindi kama hatujajiimarisha kwenye mashina na kwa mabalozi wetu. Hatuwezi kupata ushindi kama hatuna wanachama wa kutosha. Hatuwezi kupata ushindi kama hatuko wamoja. Lakini kazi hiyo ni kazi ya viongozi wa CCM na ni wajibu wa wana CCM kutimiza, kutekeleza, lakini pia kusimama pamoja na viongozi wao katika maeneo yote, ngazi ya tawi, ngazi ya shina, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wetu na ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza anakiimarisha chama, kazi ya pili anakisimamia chama, lakini kazi kubwa anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa mwenyekiti wa CCM na kuna wakati anakuwa rais wa nchi. Anapokuwa mwenyekiti wa CCM anasimamia uimara wa Chama cha Mapinduzi. Anapokuwa rais wa nchi anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ana kazi kuu mbili, za kuimarisha chama na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo aliyokuwa anayasema mbunge, aliyasema diwani na sisi wengine wote, muhimili wetu mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kusema muhimili kwa maana yeye ndio muongoza njia, yeye ndio mtoaji fedha, lakini yeye ndio tunasema mwenye yaani kila jambo lina uamuzi. Rais wetu ameamua kupita kwenye maeneo muhimu. Moja, kwenye elimu, yameelezwa kazi kubwa inayofanywa ndani ya jimbo hili, ndani ya nchi hii, ndani ya mkoa huu. Na kama mnafuatilia vizuri vyombo vyetu vya habari, mnaona wiki iliyopita alikuwa yuko mkoa wa Pwani, alifanya mkutano Mkuranga, alisimama Kibiti, alikuwa kule Lindi na Mtwara. Lakini yale yote alikwenda kuyafanya katika kuimarisha Chama cha Mapinduzi nje. Rais ni mwenyekiti, anapofanya vizuri kwenye serikali anakiimarisha Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi wasaidizi wake tuna wajibu na sisi wa kusimama imara kuhakikisha wana CCM wanapata haki, wanatendewa haki, wanasikilizwa, lakini mwisho wanatimiza wajibu wao wa kukisimamia chama chao, Kwa kusaidia chama chao, lakini pia kutimiza wajibu wao wa kupiga kura na kuiweka serikali madarakani. Kwa hiyo tunayafanya haya yote katika misingi inayofanana ya kuendelea kushika dola, ya kuendelea kuipa heshima chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunaposhika dola tunakipa heshima chama. Tuna vyama vingi, lakini chama bora, chama imara, chama chenye ilani, chama chenye mipango na kinachotekeleza ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tutulie. Tunakwenda wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunayoyafanya tunajiimarisha. Tunasema kuna mchezo wa mpira utamlalamikia refa, ulirusha mguu akosea kupiga filimbi, lakini kukimbia nako unamsubiri refa, kwa sababu kukimbia ni pumzi zako. Tunaanza safari, filimbi inapigwa, tunakimbia mita 500, utamuongopea refa? Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya mazoezi ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kukimbia. Tukienda kwenye mashindano 2024, CCM tayari tuna mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo haya ni mazoezi ya kutosha ya kukimbia, kwa sababu uchaguzi sio mpira. Baadaye tuanze kukimbizana, refa kakosea, refa kapiga filimbi. Uchaguzi ni lazima tujiimarishe. Uchaguzi lazima tuwe na mipango. Uchaguzi lazima tusimamie, tusikilize kero za watu na tutatue, na kwenye majibu tupate serikali tueleze wana mpango gani wa kushughulikia jambo hili. Na serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunasema, tunaelekeza, chama kinauliza na mwisho kinatoa maelekezo. Kinauliza serikali imefikia wapi katika jambo hili na mnachukua hatua gani. Baadaye chama kinatoa maelekezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuendelea kuimarisha Chama cha Mapinduzi, na kazi hii tunaifanya kwenye kata zote 14. Tumeanza juzi Gwata, tumepumzika jana, leo tunaendelea. Kwa hiyo mkienda kwenye mitandao yetu mtaona Simika Bendera inakwenda wilaya yote ya Kibaha vijijini, kata 14. Kwa hiyo hakuna kulala. Kwa hiyo nikimaliza mimi nakuwa niko fit. Nasubiri 24 naingia uwanjani. Refa akipiga filimbi nakimbia mita 1000. Sasa wale wenzangu wanaopenda kulalamika, refa sikafanyaje? Wewe umejikwaa, umedondoka, pumzi imekata kwa sababu hukuwa na mazoezi, unasema umeibiwa kura. CCM oye! Kwa hiyo chama chetu wakati wote kina njia, kina mipango, lakini mwisho kinakwenda kuhamasisha na kujiweka tayari kuelekea uchaguzi mkuu wa 2024. Baada ya hapo 25 tunamaliza. Ndugu wanachama, pamoja na taarifa na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Mbunge, lakini tunaamini changamoto haziwezi kuisha.